Chapesa Media, kwa mara nyingine tena tunakutana katika viunga vyetu vya burudani na michezo, hususan hakuna hoja yoyote tunayokuja kuizungumzia, ni habari ya mchezo ya mpira. Sisi ni spoti ndio tunayokuletea wewe mtazamaji wa Chapesa Media. Tutazungumzia mchezo wa jana uliofanyika pale Benjamin William Mkapa, Azam dhidi ya Young Sport Club, mchezo ukitamatika 0-0, si Yanga si Azam, wote wakitoka na pointi moja moja. Hii ni furaha ya wanasimba nyuma, wanasema draw iliyotoka kwetu sisi ni furaha kwa sababu tayari gepu limeanza kupungua kutoka pointi 5 mpaka pointi 3. Kama Simba viporo vyake atamaliza vyote, akishinda atakuwa ameachwa mbele kwa pointi 3 dhidi ya mtani wake Yanga Sports Club. Nipo na mzee wangu mzee Saidi, nimekuja tena kumletea kitonge tuzungumzie mchezo wa jana, matukio ya kwenye ya mchezo na mengine yaliyojiri hapo nyuma, hususani ndani ya hii michezo yetu inayofanyika ndani ya nchi yetu ya TZ. Mzee Saidi, habari bwana?
Ah, safi.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba, vipi?
Mambo anasemaje?
Tupo.
Familia wako fresh?
Hawajambo. Kumekucha mvua mvua, dalili za mvua.
Juni inaendelea kufanya kazi.
Nini?
Juni nini?
Nujum.
Nujum.
Ah, nujum inaendelea nujumu unatakiwa ujue.
Ehe.
Nujumu unatakiwa ujue wanashinda au hawashindi.
Lakini
Sasa wewe nujumu ile ukutaka kuja kuifuata jana na ukuletea kitonge na kuna watu nipigia simu yuko kaniulizia bwana unasemaje hii mechi?
nataka tuwekele
Nikamwambia Yanga anaweza akashinda goli mbili, lakini machoni mwangu naiona draw
Yanga anaweza kashinda mbili, lakini machoni kuna draw.
mbili.
Kwa hiyo tafsiri zilikuja mbili.
Machoni kwangu naiona draw. Zilikuja mbili. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo Nujum kama amefanya kazi, lakini kwangu mimi sikuleta kitonge ili watu wajue.
Wewe kuleta kitonge.
Mzee Saidi, tuanze dakika 45 au dakika 90 zote zinazozungumzia mchezo wa jana uliofanyika pale Benjamin William Mkapa, Azam dhidi ya Yanga, mchezo ukitamatika 0-0, hakuna mbabe mbele yao.
Yeah. Sawa. Sufuri.
Unauzungumziaje kwanza mchezo wa jana?
Mchezo wa jana umechezwa mchezo, si unaona jamaa wamemwaga mbigili mwanzo tangu asubuhi mpaka jioni, wanachapa buti tu.
Nani sasa huyo alikuwa anachapa buti?
Si Azamu tembeza sana bakola yani.
Ehe. Viatu vililika.
Vibaya mno. Yani wametembeza bakola na bila bakola.
Na ule mwendo wa kuruka tu.
Wale wametembeza bakola. Kwa hiyo Yanga walichokuwa wanacheza kwanza kujiangalia wao. Pili, tukicheza na sisi bakola, je, kule kwenye benchi kuna mwingine zaidi yetu sisi?
Ambao atakuja mbadala endapo mmoja atatoka.
Anayekuja mbadala, kwa sababu pale 4 na 5 hamna. Yuko Nsinki bado hajauelewa mpira wa Tanzania.
Na especially kama hizi mechi za dabi.
Kama hizi mechi wanazozisema za dabi hizi.
Ona kama Dar es Salaam dabi mzizima.
Dabi ziko mbili tu bwana. Mimi kila siku nakwambia dabi ziko mbili bwana. Dabi iko moja tu, Simba na Yanga, full stop.
Hii Dar es Salaam dabi mzizima.
Hii maneno yenu mnaongeza ongeza tu nyinyi, mnatafuta tafuta ulaji ulaji kwenye vyombo vya habari ndio mnachomeka chomeka haya.
Kwa hiyo jana sio dabi.
Wa nini wachambuzi chungu mzima, sio dabi ile, ile mechi ya kawaida tu. Udabi wake ni nini?
Sasa wote wasimu wa Dar es Salaam.
Wana uwasimu gani? Hivi wewe unawaelewa mawasimu?
Kwani Yanga na Simba?
Hivi Azamu akifungwa na Yanga nani anayepiga kelele?
Kelele ya kushabikia, ya kulaumu kufungwa.
Kelele vyovyote vile mpaka mtikisiko unafika kwa viongozi.
Haya.
Unaita dabi hiyo? Dabi ni Simba na Yanga wakikutana wale mtikisiko mpaka kwa viongozi. Kutoka kwenye benchi la ufundi mpaka kwenye nyasi mpaka kwa viongozi. Ile ndio dabi. Asa dabi Azamu akifungwa ananyamaza kimya.
Aongee.
Wewe angalia Yanga akifungwa na Azamu shughuli yake. Viongozi wanavyoulizwa maswali. Kwa hiyo jana wewe kunaona kama kuna kipindi cha kwanza kile nani alitaka kuyazua?
Nani?
Si mtanga mwenzio. Anataka kuyazua jana. Katoa boko watu wakanasa. Nikasema mama yangu.
Ile alitaka kuweka ndani Faisal.
Wewe bwana sio ile aligeuka, sio ya Faisali, ya Faisali kipindi cha pili. Hivi ilikuwa Faisali?
Cha kwanza.
Sio Faisali bwana.
Alikuwa Faisal mzee Saidi.
Ile kipindi cha kwanza.
Ile anapiga boko ile anataka kutoa Faisal kamgonga hiki kaenda mbele.
Maka alitaka kugeuka, aligeuka nao kabisa.
Anataka kugeuka nao. Sasa alitoe mbele Faisal aiwaye.
Atoe Faisali akanasa. Nikajua uwe kachoma nyumba. Nikajua kachoma nyumba.
Unaona tayari.
Mwamnyeto, nikasema mama yangu. Na ndio maana tuache masiala, ndio maana Yanga walicheza mchezo wa akili sana na wa kutulia. Hawakutaka kucheza ule mpira wao ule wa kufungua turbo. Sasa tufungue turbo tucheze. Maana kwa sababu wana madefenders wawili wagonjwa.
Wawili.
Kuna madefenders wawili.
Boka wenyewe bado hayupo sawa.
Alafu Jobu hayupo, na Jobu angekuwepo Jobu pale ndio ungejua shughuli yake.
Nani Jobu naye hayupo.
Wewe si unaona dakika zilivyokuwa zinakwenda, Yanga walivyokuwa wanafunguka, Azamu wenyewe walikuwa hawaendi.
Kipindi cha pili.
Ai, weka twende ile.
Lakini Yanga kipindi cha kwanza mzee Saidi jana hatujaona shoot on target hata hili.
Ndio maana nimekwambia wale walikuwa wanacheza mpira wa akili muda wote, wao walikuwa wanakaba wanashtukiza.
So Azamu waliwakamata sana.
Wanawakamata wapi? Wangewakamata si wangewafunga.
Azam kipindi cha kwanza walikuwa bora pengine.
Yaani nakwambia Azamu yupo mchezaji huyu, wengine wote wakimbiaji.
Mmoja. Mzee Saidi.
Mungu na mtume, mchezaji Fei peke yake. Yaani Fei alikuwa akikamata mpira, mimi mwenyewe na wasiwasi sasa wanaenda kupata goli. Fei peke yake. Na ukikamata Fei timu umeiua ya Azam.
Ukimkamata Faisal Salum.
Yaani ukikamata Fei tu timu yote umeua.
Kwa kuniambia kama ile adhabu jana ingeendelea ya Fei, angefungwa Azam.
Mpira kwake Azamu hata kama asingefungwa ungekuwa mgumu. Fei kaka alikuwa akikamata wachezaji wa Yanga wanaenda kukaba wawili au watatu.
Namfuata Fei.
Wanamfuata Fei, au wewe hujaona? Yule Zidane naye akipewa mpira ye mabio, kazi yake kukaba watu.
Nimeiona. Zidane Sereri.
Kamkaba mbaba wa watu yule. Bana kweli rafiki yangu askari bana, askari ana adabu. Yaani kakabwa, afu refa kapuliza filimbi kaipeleka Yanga.
Sergeant Baka. Sergeant Baka.
Sergeant Baka kakabwa, wameenda mpaka chini. Refa akapuliza filimbi, faulo kaipeleka Yanga. Nikasema ndio marefa wa Tanzania hao.
Kwa hiyo alokabwa nani sasa? Alokabwa Zidane.
Sikakabwa ni Sergeant. Kakabwa Sergeant na bwana mdogo yule. Bwana mdogo naye anajifunza kukaba watu.
Zidane.
Wewe Zidane umetoka huko mapolini unakuja kukaba watu. Askari yule. Kaenda naye chini. Refa akapuliza filimbi, nikashangaa nikasema yule refa ana akili kweli? Yule alimnyope yule. Yaani hao marefa shida tu. Yaani wanacheza wana wasiwasi nitafungiwa. Chezesha mpira, mpe mtu haki yake.
Tukija hapo hapo mzee Saidi, jana lawama nyingi kwanza kwa mashabiki mpaka baadhi ya viongozi walikuwa wanazungumzia ule mchezo ulikuwa ni mchezo ulichezeka vizuri, lakini shida haliokuja kuharibu ule mchezo ni refa. Ali Mnyope inaonekana hakuweza kuchezesha mchezo.
Sio Ali Mnyope. Yaani ngoja nikwambie, wale wote kuna moja ile walipigiana Yanga ile, twende tuondoke pa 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 pa.
Counter attack walichezea sambusa vile.
Afu ikatupwa ile. Kutupwa, mtu aliondoka alikuwa yuko onside. Hana shida yoyote, linesman akachezesha.
Ile ya Maxi Nzengeli.
Sasa refa akachezesha, linesman akachezesha shuka.
Kibendera namba 1 Maxi ile.
Anaitwa nani sijui yule, naye anainama nakwambia utafikika vile anataka kuwasha Honda. Anainama kabisa. Sasa wewe unainama, yule pale yuko clear kabisa. Shida yote hii ni kuwafungia fungia hovyo marefali. Na ndio maana mpira unakuwa mbaya.
Kwa hiyo jana anachezesha kiuoga kusema nitakapo
Yaani kiuoga kwa kwamba mimi bora nitoe draw.
sasa kama amecheza kiuoga na ndo ameharibu, inaonekana kabeba amechezesha mchezo wa ovyo kama kawanyima penalty wanasema.
Sasa hamna aliyepata pointi tatu. Sasa watamfungia na nini? Kuna mtu kapata pointi tatu?
Hakuna.
Hakuna goli pale. Penati kaikataa ile alimnyope. Penati halali kabisa.
Na Principal Mule Dube.
Yaani ile penati haina shida yoyote. Azamu wenyewe wameenda pale wamegandisha. Unauona kabisa mguu wa yule mchezaji yule.
Wa kushoto ndio wabeki.
Mguu wa kushoto unamkwatua mguu wa kulia. Maana yule alimfinya. Afu watu wanasema alicheza samba. Samba ya nini? Kuna samba pale?
Samba ndo nini? Samba ndo nini?
Watu wanacheza eti msamba yule sijui alitanuka sijui si ndio msamba huo.
Katanuka msamba.
Hasa pale kulikuwa kuna msamba wa nini pale?
Kwa hiyo msamba hakuna.
Wachambuzi wenu hakuna msamba. Yule katega mguu yule kaanguka. Kwa sababu yule kafinya. Katika kugeuka ujue mwili wote unauacha upande mmoja.
Ndio.
Unatumia stendi ya miguu unapougeuza mwili. Kwa hiyo wakati anageuka Dube kakuta kaishategwa tayari anataka kumuvu. Na alikuwa na muvu anaachia shuti goli. Mwalimu Nyope kaitia mfukoni, alafu kanuna huyo unafikiri sijui kitu gani. Unanuna umekataa penati ya watu. Na Yanga wala hata kumgasi. Wameenda kumwambia baada ya mpira.
Mpira kwa
Kwa hiyo marefari sasa hivi wanachezesha mechi hizi kwa shida. Kwa uoga, wanajua mimi nitafungiwa. Hata ukifungiwa utaenda kuuza mahindi. Unaweka jiko unachoma mahindi, si biashara imeisha, familia wanakula.
Kwa hiyo biashara ile ya mahindi tena.
Hey. Kwani mbona yule kaishafungiwa mechi sita?
Miezi 6.
Kwani anafanya nini? Pengine saa hizi ukitembea tembea unaweza ukamkuta mwenge kule katenga jiko lake anauza mahindi. Siku zinaenda.
Kwa nifanye zingine sana.
Lakini sasa sio kuharibu vile unaikataa penati halali ya watu, penati halali. Yaani lilivyokuja kuingia zoa zoa, we wameenda tena.
Ile Kipindi cha pili dakika 50 na Zouzoua anaingia pale Flamingo.
Aha. Zoa Zoa akaingia mwanangu, da, kila wakimwekea.
Kwa hiyo tutumaini kwa tuseme kwamba Yanga bila Zouzoua mchezo unakuwa umeshuka. Ila anapoingia Zouzoua anabadilisha.
Unajua, ngoja nikwambie. Kila mfumo una mchezaji wake.
Sawa.
Na ndio maana siku moja nilikwambia hivi, Yanga wanaweza wakacheza mashambulizi yao yote wakayapeleka sehemu fulani. Kwa mfano ukiichukulia Simba, Simba wanacheza mpira. Sawa?
Ndio.
Lakini wanajua tuupeleke wapi.
Sawa sawa.
Yule ndo atakayeamua kwenda kama ni goli au sio goli.
Ndio.
Na wanacheza mpira wote wanaupeleka kwa Chama.
Wanapeleka?
Kwa Chama.
Kwa yeye ndo anaenda kupika pale, anamalizia, anamaliza kule hatua ya mwisho.
Yeye ndo anaenda kupika ni upeleke wapi mpira.
Nani nimgaie?
Nani nimpe? Na ndio maana nilikwambia hivi, Chama sisi akija kwetu lulu watu kama wale hatuna. Sasa Yanga wale watu wanao watatu. Na ile sasa ile ilikuwa bado kuna moja Dube aliipiga lakini aliikosea.
Ah, hii goli ya huku.
Nani Zouzoua akamwambia weka pale.
Zouzoua alikuwa bado siko nje. Aweka shaingia.
Alikuwa kaishaingia akamwambia weka, yeye aliupiga yeye nani Zouzoua alishatangulia ukapita kwa nyuma.
Ah, ukaenda. Akamwambia utangulize kwa mbele.
Yeye alimwambia weka pale, alafu weka pale mimi niondoke na mtu.
Wengi wao wanasema kama vile Yanga jana wamecheza chini ya kiwango chao. Hawakutegemea mchezo ule kuonyesha dhidi ya Azam. Wangekuwa wamefunguka, Azam wangefungwa.
Wangefungwa.
Wanaona kama wachezaji wao wameshaanza kushuka kiwango.
Sasa hayo maneno ya kila mtu. Mdomo jumba la maneno, kila mmoja anaongea analoliweza yeye. Lakini mpira unachezwa kwa target na kutega. Sijui unanielewa? Usifikiri watu wanacheza tu mpira. Azamu na wenyewe walikuwa wajanja, hawataki kwenda kwa nguvu. Wale wangekuja kwa nguvu, wale walikuwa wanafungwa Azamu.
Kwa hiyo pale kila mmoja saka nikusake.
Wale sasa waliamua kucheza mpira tu, sasa tucheze mpira.
Nani wa kwanza kuingia? Ndio.
Malafu mengi, si unaona mchezaji wa Azamu akifanyiwa rafu anapuliza, mchezaji wa Yanga akifanyiwa rafu hapulizi.
Inapeta.
Watu wakainuka kule kwenye majukwaa, acha utoto! Na majitu yanavyojua kuongea maneno ya ovyo.
Kwa kishaona tu matukio ambayo upande mwingine yanabebwa, upande mwingine
Watu walimzomea pale alimnyope. Ni kweli mchezaji wa Yanga anachezewa faulo anapeta, mchezaji wa Azamu akifanyiwa faulo anapuliza filimbi. Umeona? Na wanamhesabia kabisa pale pale pale, mbona hujapuliza filimbi?
na faulo ni zile zile.
Na faulo ndo hizi hizi kama hii iliyochezwa hapa. Sasa hawa marefari kwa hiyo aidha wanachezesha kuiwoga kwa ajili ya kufungiwa, aidha wanatoka kule kwa maelekezo kwa kwamba nendeni mkaharibu mechi ya Yanga wanaocheza.
Waende
Mkaharibu mechi wanaocheza Yanga.
ili hao wengine
Hawa wasogee. Sasa kila mmoja asogee kwa nguvu zake.
sio kwa kubebana.
Si kama hivi sasa waziri kashasema mnamwaga vivimiminika. Aibu. Aibu klabu kubwa kama ile. Yaani watu wanajionesha kabisa. Kwa hiyo mpira wao hawachezi mpaka waloge. Na kuloga sio lazima muende mkamwage uwanjani. Mimi nilishawaambia hamna watu wa mpira pale.
Hakuna?
Hamna watu wa mpira wajui kuloga. We kuloga wewe ndio kamwage vimiminika uwanjani. Kuloga unamaliza huko huko. Timu pale inaenda kila kitu tayari.
Ishakuwa safi.
We unaenda kiwanjani, yani wanaizalilisha Simba kila siku kunako kucha. Sasa Simba sasa hivi mnaonekana hamshindi mpaka mloge. Ndio yale yale ya Yanga kipindi kile.
Mpaka wanasema natembea na majini.
Wanatembea na majini na majini yenyewe yule mzee Mpili.
Eh?
Si walisema mpaka kwenye siku moja niliwasikia Klaus wanasema Yanga hawezi kushinda mpaka mzee Mpili awepo. Ndio hapo engineers anaingia ingia hapo.
Kwa hiyo ndo mzimu, ule mzimu kwa Yanga ni mzee mpira, ni mzee mpira.
Andaeni timu, andaeni timu. Tunatia aibu sasa hivi, timu ni klabu kubwa ile. Mpaka Ulaya wapi watu wanaona mnamwaga vimiminika, aibu. Kwa hiyo sisi hatushindi. Mimi ndio maana nakwambia hivi, pale hamna viongozi. Simba ile ndio ilikuwa Simba. Watu wa Simba ukiwaambia wanakasirika. Na sisi tutapeleka dawa, tia dawa, weka. Mambo gani ya kumwaga vimiminika? Waziri kasema mkikamatwa jela.
Inaonekana sasa fanga sisi tumezidi uwanjani.
Fangasi mnaharibu viwanja vyao wana AFCON 2027.
Nyasi.
Sasa we mpaka we unamwaga kimiminika mpaka kinapata fungus.
Nyasi.
Ukikutwa we binadamu.
Kwa hiyo
Ukikutwa we binadamu inakuwaje?
kama
Yaani tu linamagiwa, linageuka linakuwa na fungus.
na nyasi zinaharibika kabisa.
Na nyasi zinaharibika, panakauka, panaanguka.
Umeangukia wewe sasa mchezaji.
Haya sasa umemwagiwa wewe sasa, si ndio? Hapo shehe atoke Lamu.
Ndio unapona. Unafanya mchezo nini?
Kwa hiyo mtegemee sasa hivi UTI zinakuja za kutosha.
Wewe bwana wewe. Yaani Si ndio maana yake?
Kama fangasi inaendana na UTI. Kwa hiyo UTI inakuja muda sio mrefu.
Ni inakuwa
Kwa hiyo wachezaji tena UTI zitapatikana kwenye uwanja.
Na waziri kaisha sema hataki masiala. Makonda. Paul Makonda. Wewe ulishawahi kumuona Msukuma tapeli?
Hapana. Sijasikia.
Yaani Msukuma siku zote kanyooka. Mnyamwezi kanyooka. Yaani huyu akikwambia hapana hapana, akikwambia ndio ndio. Yaani ndio asili ya hawa watu.
Hapana. Hapana, hapana.
Hapana hapana, yaani asili ya kanda ya ziwa ndio asili yao. Ukimtoa Mkelewe, Mkelewe mnafiki.
Ha?
Lakini Mkuria akikwambia bwana pote haiwezekani bwana, ujue haiwezekani kweli.
Imenyoka.
Aya we, akikwambia bwana pote mimi usiku nakuja kwako, ujue anakuja kweli. Na ndio maana pale pana kibao cha sio karibu. Sasa unaingia mkoa wa Mara.
Ah, unapewa kabila. Sasa sio karibu.
Sasa hakuna karibu.
Sasa.
Sasa unaingia mkoa wa Mara.
Kwa hiyo kama ulikuwa na mambo yako huko huko unakuja
Kama ulikuwa una mambo yako yaache huko huko. Kwa hiyo huku unakoingia unaingia kwa Jaidina. Wanaondoka na wewe.
Dina ndio nani?
Wa Jaidina wajui. Kauli yako itanyika kila, yani aka Mungu timu inazalilika.
Kwa Dina kabila gani hilo?
We ulozi uende ukafanya ulozi, tengeneza timu. Unataka ulozi unahangaika hangaika.
Kwa hiyo sasa unataka kuniambia Mzee Saidi ndani ya picha mjiamini mpaka mtumie uwezo mwingine mbadala.
Ndio maana yake, si ndio? Kama hivyo mifaini chungu mzima.
Fani mnapiga nini?
Sasa kamati ya masaa 72 bado haijakaa. Singida kule sasa ile haikuchezwa.
Ya TRA.
Ya TRA haikuchezwa, lakini vimiminika vimemwagwa.
Watu walipita navyo.
Mungu naye akasema amsilitanie yenye mimi hawa binadamu na walinda.
Ngoja tunawatetea kwanza TRA.
Katelemsha maji ya kutosha.
Maji ya kutosha.
Watu wameondolewa pale kwa mitutu. Sasa watu jamaa arachuga wale. Arachuga wanasema arau.
Tunataka pesa zetu.
Aise turudishieni pesa zetu.
Sasa
Na kama haiwezekani, nyie tuambieni, sisi tunaingia barabarani hati. Tata. Wakaona teremsha machozi.
maji yatoke.
Maji yatoke. Tu tu tu. Aise mnatupiga alafu hela zetu mmechukua. Mmoja akasemaje unajua? Simba sio mwizi.
Mwizi nani?
Waizi TRA ndio waliotuletea mechi huku. Nikasema malizeni wenyewe.
Kwa hiyo kukamatwa pale wa kulaumiwa ni TRA kwa sababu yeye ndio mwenyeji.
Ni TRA. Yes, ndio mwenyeji.
Yeye alitakiwa atoe taarifa kwa bodi ya ligi, jamani, moja Christina.
Hata yule naye msemaji wa TRA anasemaje? Christina yule. Ai bwana, nyinyi hizi kazi zingine muwe mnaangalia hawa akina mama waende wakasemee timu zao za kike. Sasa wewe Christina unasema mimi nashangaa kila tunapotaka kucheza nao sijui Simba wanachungulia. Jamani kweli Simba mbovu, lakini sio tunafungwa na TRA.
Lakini sikawaomba mchague nyinyi uwanja.
Hiyo ni dharau.
Kawaomba mchague uwanja.
Hiyo ni dharau, na haya yote wanayosababisha ni wale viongozi, sisi kudharaulika.
Kama kule umeona kuna mvua, mnaomba sasa viongozi wanahusika na nini?
Sasa kutuletea kina Mwangosi, si ndio maana tunadharaulika. Wewe unategemea nini?
Sasa Mwangosi sisi kama Mzee Saidi.
Bwana wewe, striker gani bwana wewe? Striker na magoli mangapi?
Na mwalimu pia yupo tayari anarudi.
Mama striker magoli mangapi? Sawa mwalimu arudi.
Kwa hiyo sitaka mkubali Mwangosi.
Wewe unajua mwalimu anaitwa nani? Yule anaitwa Makusanya, anakukusanya wewe, anakukusanya beki, anakusanya na golikipa, twendeni wote golini.
Wewe mwalimu.
We! Ile trekta ile.
Sasa anakusanya vipi na kateni striker mtu anamaliza mbele tu.
Yaani pale mimi ndo ninapomkubali.
Yeye mmalizaji tu kule.
Mmalizaji.
Anaweka tu anamwaga maji.
Umeona alivyowakusanya Yanga kule? Jiji Diala alishangaa nyavu zimecheza tu. Kabla refa hajaita kati kakimbia kwa kila kibendera.
Kumfuata kwa bendera, mbona unanikatalia goli langu?
Kibendera wewe bwana wewe huyu kapiga hapa mkono wewe.
Mzee Saidi, tumuongelee Depu. Striker wa Yanga inasemekana au inavyoangalika katika mechi zake zote ushindi wake ni mechi hizi ndogo ndogo. Lakini kwenye dabi ya Simba hajapata goli. Mpaka jana dhidi ya Azam hakuna goli yoyote. Ni striker wa mechi hizi hizi timu ndogo ndogo au inakuwa?
Wewe umeyaona kwenye mtandao. Kama kuna jamaa mmoja wa Simba anasema, bana Engineer Hersi tunakuomba tuachie hata siku moja na sisi tuchukue ubingwa.
Hapana. Nani anamuomba sasa?
Umo kwenye mitandao si nimemuona shabiki wa Simba yeye anamuomba Engineer Hersi amwachie achukue ubingwa, Simba ichukue ubingwa hata na hii mara hii mara moja.
Shabiki wa Simba. Lakini
Sasa wewe mtu kama wewe unamfikiriaje? Mtu kama wewe unamfikiriaje?
kwa hiyo anamuomba kiongozi wa Yanga, naomba tuachie.
Shabiki wa Simba anamuomba kiongozi wa Yanga, naomba utuachie tuchukue na sisi ubingwa hata mara hii.
Kwa hiyo awaambie wachezaji wake waachie goli wafungwe.
Sijui sasa, si ndio wewe ujibu sasa? Ndio hayo wanayokuja kukwambia depo sijui nini na nini. Kila timu ina mfumo wake na kila mchezaji anapoingia mule anakuwa ameelekezwa maelekezo yake. Umeona mnamwita nani yule mtoto yule?
Yule kutoka Uganda yule Okelo wanamuita nani?
Okelo.
Star Boy.
Aran Star Boy, Aran.
Sio mimi, wasije wakasema Saidi kaanza huko huko.
Ile jina limetoka toka huko, ni Star Boy, Star Boy.
Star Boy aliitwa na Mleno yule, akawa anaelekezwa pale, umenielewa kilichotokea?
Akapiga shoot off target moja nzuri.
Basi yameisha. Kwa hiyo kila kitu kinaelekezwa. Kwa hiyo usishangae Depo unasema nafunga mechi ndogo ndogo, lakini mechi kinachotakiwa ni pointi hizi, full stop.
Tatu.
Sio lazima ifunge Yanga, sio lazima ifunge Simba. Haya, wewe hao wachezaji wako waliokuja hao wapi wameifunga Yanga?
Hajashinda.
Na sasa kumbe mnamshangaa Depo, naye Depo sikaja dirisha dogo.
Ndio.
Hayo maneno ya watu wa kuto kujijua, na ndio maana nakwambia hivi, mdomo jumba la maneno. Bila kuongea huwezi kujua kama yule ana mdomo.
Tumalize na elimu Mzee Saidi.
Lete maneno.
Hapa tarehe 16 leo, bado siku tatu mbele. Simba anakutana na Pamba Jiji. Mechi itakuwa namna gani?
Feitoto katoka na kadi nyekundu kule.
Dhidi ya Pamba Jiji.
Mimi najua vimiminika vipo vitafanya kazi.
Vimiminika?
Vipo vitafanya kazi. Haki ya Mungu vimiminika sasa hivi. Ndio kazi yetu. Sasa kumbe tusemeje?
Sio ndani ya pitch.
Hapa ndani ya pichu kati mnatanguliza watu wanaenda kumwaga vimiminika. Unategemea nini? Aibu tupu. Yaani ni aibu. Yaani katika vitu, yaani katika miaka tuliyotia aibu, tumeshuka kimpira, yaani tumeshuka kila kitu mpaka uongozi umeshuka haueleweki ni mwaka huu. Yaani mnaenda vimiminika vitafanya kazi. Si tuna vimiminika bwana. Afu wanakwambia oh, mzee Saidi haisemei Simba. Mimi nisemee vimiminika.
Ha? Fanga sizitaki.
Wewe mimi nende nikasemee vimiminika. Yaani mimi nivisifie vimiminika. Waziri wa dhamana ya michezo anapiga marufuku. FIFA wanapiga marufuku. Alafu mimi niende nikavisevee vimiminika. Siwezi kufanya kazi hiyo mimi. Kuna ulozi wa kuloga na timu yako iwe nzuri. Sikatai, nakili. Ulozi kwenye mpira upo, lakini sio hivi wanavyofanya. Na kama kweli uongozi ndio unawatuma wale, wanajiharibia, wanaishusha brand ya Simba. Kwa sababu haya mambo haya ya sasa hivi, dunia ni kijiji.
Ndio.
Yaani inajulikana duniani kote Simba wanamwaga vimiminika.
Na mnaonekana pile kinachofanyika kwenye uwanja.
Sasa wewe unategemea nini? Mtu ukiongea ukweli wanakuchukia. Kwa hiyo sisi hatuwezi kucheza mpira mpaka tumwage vimiminika. Tumepiga kelele we kutengeneza timu. Haya, timu imeonekana, yamekuja mengine, tunamwaga vimiminika. Mnataka tuongee nini? Mnatutia aibu. Juzi tu hapa mmetoka kutuambia oh, mnagawa utamu. Sawa, tunaitwa sasa hivi wagawa utamu. Limefifia hili kwa sababu tumetoa draw.
Yeah.
Tumesherehekea draw.
Safi kabisa.
Sasa tena mnakuja na vimiminika mpaka waziri anakuja kusema Makonda yule jamani. Anamfunga watu yule.
Nyasi zinapatwa na fungus.
Hatafunga watu yule. Tarehe 5 na Azam mwezi wa 4, kesho kutwa tu hapa.
Mwezi wa 4. Mzizima dabi.
Haya. Na wale walishatufukunyua.
Mnakutana chuma mbili.
Sasa kwani mpaka utaje? Mimi si nimesema tu alishatufukunyua, wewe mpaka utaje chuma mbili.
Faisal Salum man of the match siku ya jana.
Kwani nani hajui? Sasa utajua mwenyewe. Sawa. Na mimi si ndio nimekwambia Azam mzima mchezaji mmoja. Kwa hiyo hawakuwa na kosa kumchagua yule. Yaani yule alikuwa akikamata mpira ndio unaiona hatari. Wengine wote kazi kucheza milafu tu.
Bwana, mimi Mzee Saidi nashukuru. Sina la nyongeza kwa sababu tulikuwa tunazungumzia tu mchezo wa Yanga dhidi ya Azam.
Na hivi vimiminika tuache.
Eh?
Vimiminika tuache.
Na vimiminika visitumike tena.
Aibu, aibu, watakamatwa kweli watu. Makonda yule.
Kwa hiyo unashauri
Yule mheshimiwa Makonda.
sasa, unashauri chumba, ngoja kwanza.
Mkono wa rais yule.
Unashauri chumba namba 4 kisitumike? Maana si wazee wenu walikaa pale wa Simba.
Chumba namba 4.
Chumba namba 4 kisitumike?
Kisitumike ndiyo.
Mfungie.
Ngoja nikwambie. Narudia tena. Ulozi kwenye mpira upo. Lakini si huu wa kufanya hadharani. Huo sio ulozi, ni matatizo hayo mnayoleta.
Lakini
Yanga waliwahi kusema vile vile kupitia mpili. Wachambuzi wa mpira wakasema Yanga hawezi kushinda mpaka mpili awepo. Kwa hiyo mpili Yanga, kwa hiyo umemleta kocha wa nini? Sasa kama tunamwaga vimiminika na kama tunacheza mpira kwa ajili ya vimiminika, yule kocha analipwa kazi gani? Si aondoke. Wakiingia wajipange, mimi namba 1, namba 2, namba 3, wapige pige, vimiminika vimefanya kazi. Si basi?
kwa hiyo wenyewe wajiendeshe.
Wajiendeshe wenyewe, kuna haja gani kocha?
Kocha ana umuhimu tu.
Sasa si vimiminika vipo?
Lakini kuna mbinu zingine za mbadala. Hii yani mnatumia
Mbinu gani? Mbinu ya mwisho vimiminika.
eh?
Sasa na waziri kaisha vipiga marufuku.
Hamna.
Endeleeni.
Endeleeni. Kwa sababu Simba wana kiburi, si wana hela. Kulipa faini kawaida yao.
22 nalipo ikija tena nyingine.
Jairuti si yupo bwana.
Bosi.
Na subiri tu. Iko siku naye anakuja kukaa kwenye vyombo vya habari na wadai Simba. Haya mambo ya vimiminika haya.
Mnalipizwa. Bwana, nilikuwa na mzee Saidi tukizungumzia mchezo wa jana Azam FC dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ukitamatika jana 0-0, hakuna mbabe, wakigawana pointi 1-1. Hatuna la ziada hapa, tunafunga kipindi. Nyuma ya kamera yupo Director Shiza na kuletea picha ngavu na tulivu. Tukutane tena baadaye na muendelee kusubscribe, kucomment na kushare. Tunapatikana YouTube, tunapatikana Facebook, Instagram na TikTok. Andika tu Chapesa Media utapata habari za burudani na michezo. Bye bye.